Na mabwana, ninayo furaha leo kuzungumza nanyi kuhusu suala muhimu linalohusu utawala wa serikali za mitaa katika nchi yetu. Serikali imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia misingi ya kisheria na utawala bora, na kwa muktadha huo tayari nimetoa amri na notisi ya mgawanyo wa maeneo ya kiutawala katika serikali za mitaa. Amri ya mgawanyo wa maeneo ya utawala katika serikali za mitaa, mamlaka za wilaya, tangazo la serikali namba 796 la mwaka 2024 imetolewa kwa mujibu wa kifungu cha 30 cha sheria za serikali za mitaa, mamlaka za wilaya, sura namba 287. Notisi ya mgawanyo wa maeneo ya utawala katika serikali za mitaa, mamlaka za miji, tangazo la serikali namba 797 la mwaka 2024 imetolewa kwa mujibu wa vifungu vya 16 fasiri ya kwanza na kifungu cha 18 fasiri ya kwanza vya sheria za serikali za mitaa, mamlaka za miji, sura namba 288. Matangazo haya yanajumuisha maeneo yaliyokuwa yamefutwa awali kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 673 na tangazo la serikali namba 674 ambayo yalihusisha pia tarafa ya Ngorongoro. Lengo la hatua hii ni kuhakikisha kuwa maeneo haya yanapata uwakilishi mzuri wa kiutawala pamoja na huduma za kijamii na kiuchumi zinazowiana na mahitaji ya wananchi wake. Aidha, napenda kueleza kuwa amri na notisi hizi ndizo ambazo zimeainisha mitaa, zimeainisha vitongoji, zimeainisha vijiji vitakavyoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Uchaguzi huu ni muhimu kwa ustawi wa demokrasia yetu na maendeleo ya serikali za mitaa. Ikumbukwe kuwa nchi ni wananchi na ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba inatekeleza na kusikiliza yale ambayo wananchi wangetamani yafanyike katika maeneo yao. Jukumu hili sasa limerejesha maeneo ambayo yaliyofutwa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 673 na tangazo la serikali namba 674 yaliyohusisha tarafa ya Ngorongoro kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Katika amri na notisi hizi, jumla ya maeneo yafuatayo yameainishwa. Moja ni vijiji 12,333. Mbili ni mitaa 4,269. Tatu ni vitongoji 64,274. Maeneo haya yanapatikana katika mipaka ya utawala katika maeneo yenu. Niendelee kuwasisitiza wananchi umuhimu wa kujitokeza kwa wingi kwa wale wote wenye sifa ili kushiriki kikamilifu katika kuunda serikali ya wananchi kidemokrasia. Kwanza ni muhimu kwa kuhakikisha mnajiorodhesha katika orodha ya wapiga kura itakapofika Oktoba 11 hadi Oktoba 20 mwaka 2024, ambayo itakuwa ni siku za uchaguzi tarehe 27 mwezi Novemba 2024. Nitarejea. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kuhakikisha tunajiorodhesha katika orodha ya wapiga kura itakapofika Oktoba 11 hadi Oktoba 20 mwaka 2024. Na siku ya uchaguzi ni tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Pili, tunawahimiza wale wote wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika serikali za mitaa kuchukua hatua za mapema za kujiandaa na kushiriki kikamilifu.
Nitarejea. Tunawahimiza Watanzania wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika serikali za mitaa kuchukua hatua za mapema za kujiandaa na kushiriki kikamilifu. Ofisi ya Rais TAMISEMI imejiandaa vyema kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika, uchaguzi huru na wa haki katika misingi ya 4R kama ambazo Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza. Mchakato huu ni fursa kwa wananchi kushiriki moja kwa moja katika kuamua mustakabali wa maendeleo ya maeneo yao. Uongozi imara katika ngazi za mitaa, vitongoji na vijiji unahitajika ili kuendeleza juhudi za serikali za kujiletea maendeleo endelevu katika maeneo yetu. Mwisho kabisa, niwaombe wananchi wote kuchukua jukumu lao kwa umakini, kwa kuheshimu taratibu zilizowekwa na kushiriki uchaguzi huu kwa utulivu, amani na umoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.